Lazima warudi chini, wakae pamoja na wanegotiate ndo wa maintain zile ngome zao. Hapo ndo watapata ma MP wa kutosha wa kuenda nao negotiation. Na venye kunaendelea saa hii, venye wametawanyika, ina maana Ruto ataweka UDA yake mpaka mahali hajawahi weka, mpaka mahali ODM wanafaa kuwe. Na wakiendelea na hiyo mgawanyiko, kuna wale wafuasi wa ODM hawatapigia ODM kwa sababu ya mgawanyiko. Kwa hiyo tu maintain na tujenge pamoja. Nimesema Mheshimiwa David Ochieng kule Ugenya, yeye ako na chama yake ya MDG na MDG iko ndani ya UDA. Na naona yeye pia anasimamisha, anaanza kusimamisha ma MCA manini pale Ugenya amewaeka, anataka kila kona ashike. Na yeye mwenyewe anataka kusimama kama governor. Kwa hiyo wakiendelea hivyo, William Ruto atawapiga asubuhi na mapema, na ikirudi pale kwa kutaka power sasa, yeye ndo atakawa anawachagulia kile ambayo atawapatia, si hao waseme tunataka nini. Na hapo ndo naona mimi ikirudi hapo ni watakosana, ama hii power yenye tunasema hatutakuwa nayo, na William Ruto atakuwa na wakati rahisi sana wa kufanya kile ambacho anataka yeye mwenyewe. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, acha nipige faster faster. Mimi naomba sana wawekee zoning. Kwa sababu gani? Unajua, kwa dhana ya watu wengine wanafikiria kwamba wakati huu ni the same na wakati Raila Odinga alikuwa. In fact, politics is a science, inabadilika kila uchao. Hii kifo cha baba kimebadilisha uwanja wa siasa, ambao zoning ikiwekwa kutakuwa na lot of culprits ama victims ambao wataanguka hata wakipewa hiyo ticket ya ODM. Kwa sababu gani nasema hivyo? Watu wamechoka. Na watu wamechoka kiasi gani? Tumekuwa wafuasi wa chama cha ODM, si ni kweli? Tunapiga kura 6 piece. Lakini wale viongozi ambao tunachagua wakienda kule mbele hawana maslahi, hawajui maslahi yetu kama wananchi. Sisi tunatumika tu kupiga siasa, kucampaign, mobilizer, pressure group, security. Lakini wakati ni nini tu hivi washapata hiyo kiti tu hivi, wametuacha kwa street. Wale ambao hawakuparticipate hata hawakuona kwa campaign, ndio unaona kwa maofisi wanakaa kwa maofisi wanakula vizuri. Wewe unapigwa na jua hapa, uko na stress, hata bursary upati. Tunaelewana? So zoning ikifanyika, wakifanya hivyo watakuwa wamejitia kitanzi wao wenyewe. Kwa sababu gani? As it is, mimi najua ODM hii upande zote mbili. Mimi niko team Linda Mwananchi, sisi ndio Sifuna, na tuko huko kwa sababu gani? Hatuwezi enda kwa meza na UDA kunegotiate na UDA kama hawezi kutupatia deputy president. President si washachukua deputy president, kama hawezi kutupatia kama ODM, na hiyo ndio shida. Na jana uliona ODM walikuwa na meeting, si walisema kuwa, akasema huyu Junet alisema kwamba yote si unaona wote wako hapa, hata wale wako Linda Wananchi si unaona wako hapa. Is because those people, I told you here that ODM will speak in one voice at the end of it, because they are negotiating for this government so that they get a fair share in this government. They are not fighting each other. That is politics. Orengo jana ameongea akisema kwamba nyinyi mnasema ti Orengo, mimi ndi yule Orengo kidi kidi, amaanisha mimi ndio ile chuma ya kitambo. Na mimi nikisema hivi, kama UDA imeandikana na Musalia Mudavadi, mpaka Musalia Mudavadi amepeana chama yake NC, ametupa sababu yeye amepeana, ashaandikishana kwamba yeye kuna ameandikana na UDA. Wetangula the same. ODM pia waandikane na hiyo UDA na ikuwe kitu ambacho kiko na msingi thabiti, si kama ile ya 207 ambao 202 ambao Raila aliambiwa tutatengeneza kiti cha prime minister, wakati Kibaki alikuwa soni na akaambiwa kwamba nani aliongea hayo maneno, ikapotea na ikaleta shida. Kwa hivyo zoning itakurahisisha kwamba hata hapa Mombasa wale aspirants ambao watasimama, tukiambiwa kwamba ODM kwamba kwanza hakuna nini, hakuna nominations zinafanywa, ticket watu wengine wanapewa tu, wanapewa no post. Hata ukienda kwa uchaguzi wa nomination unapata kwamba mtu hata haendi through fair process. So itatupatia nafasi nzuri ya mwananchi. Si hiyo ticket ya ODM umetupatia huyu jamaa na is unpopular kwa wananchi, si ni kweli? Sasa kutakuwa na opportunity nzuri ya wewe kuchagua mtu mwingine ambaye si wa hiyo chama ama chama nyingine ambao sisi wananchi hatutaki. Because this time tumesema number one, It's not a matter of zoning, it's about the people. Hawa wananchi ambao wao viongozi wana represent wherever they are. What do they have for them in the table? Mheshimiwa Speaker, hii kwa hii bunge la wananchi, unataka kuniambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa nominated kama MCA katika ile bunge kuu ya MCA ya County Assembly? Si watu wamequalify hapa? Si they are overqualified? Mbona sisi katika hii bunge yetu hakuna hata mtu mmoja wa, na sisi tuko overwhelming ODM, overwhelming UDA? Why is not UDA or ODM taking recognized in that bunge la wananchi has been part and parcel of us getting to those offices? Let us preserve one seat ya MCA, nominated MCA. Kama ni speaker, kama ni chairman, kama ni ule amequalify, apewe. Awe akuwe kwa ile ofisi represent issues zetu, because saizi who is representing us there? Ya pili, hawa wabunge tushafanyi, wamefanya zoning, wameingia kwa maofisi, mambo ya bursary, wanafaa recognize kwamba hawa waheshimiwa wote wako hapa, wako na watoto wanalipia school fee, wako na ndugu zao wanalipia school fee, hata hawa wanataka bursary. Si wakati wa bursary ikifika unamwambia enda katika constituency yako ya Kisauni, enda kati, wewe anza kung'ang'ana kule, uende sijui uende Likoni. Hapana, nataka bursary zikitoka zinakuja kwa speaker ya bunge, organization ya bunge, bunge ijue kwamba hawa ni members wetu, wapatie bursary forms, wao wajaze, waende walipie watoto wao school fees. Si mambo ya kung'ang'ana. Wakipata zingine constituency zao itakuwa better zaidi. Nikimalizia, mimi vile nimesema, mimi na support Team Sifuna, sisi tuko ODM. Mtu mwingine anasema kwamba tuko ODM, tuko ODM. Pale ndio tutapambana na wale watu mpaka tuelewane, tukae sawa na tuseme kwamba hakuna vile tutaanza kuzunguka tunataka kupopularize our party, yet already you have said you don't have president, you don't want president, you don't want deputy. Then what are you going round negotiating about? You have given out all the positions. So we will only do something for our party when we sit down and tukielewana kwamba this is the way to go na tuna speak one voice. Otherwise, thank you, Mr. Speaker.